Mtazamaji wa EastAfricaTV, karibu sana, tunaendelea mbele. Hii ni DADAZ ya EATV. Sasa hivi unatutizama live kabisa kupitia runinga yako. Kama unisikii vizuri, naomba uongeze sauti kwa sababu Mtukati ndio imeingia rasmi, na always hapa kwenye DADAZ tunajifunza mambo mengi sana. Leo ni Jumatatu ya Professional Monday kama kawaida yetu. Unaweza kutumia maoni yako kupitia Instagram page yetu ya DADAZ TV Show. Andika pale maoni yako, na pia tunataka tusikie umejifunza nini, maana leo you do not want to miss. Maana niacheni. Leo humu ndani tuko na mhamasishaji na ni author, baba na mume wa mke mmoja, Joel Arthur Nanauka. Karibu sana kwenye DADAZ.
Asante sana.
Joel, karibu sana. Tumetaka uje kwenye kipindi muda mrefu sana, hadi hapa tunaona muda hautoshi, tunaona muda ni mfupi kusema kweli, kwa sababu tumekuwa tukikufuatilia kupitia akaunti yako ya Instagram Joel Nanauka, ambao ukiwa unatoa mafunzo mengi sana mazuri ya maisha ya kila siku, na kipindi chetu moja kwa moja kinaendana na mafunzo ambayo unayatoa mara kwa mara.
Yaani tunamtukuza kwanza Mungu.
Mimi binafsi ni mmoja ambao napitia na naangalia mafunzo mbalimbali.
Kabisa yani.
Nashukuru leo umeniletea kitabu.
Yes.
Asante sana kwa hii zawadi na a note.
Na mimi jamani.
Yani unaona ametuandikia a note, there's a note hapa ndani.
Ametuandikia Azumi Aboke kwanza.
There's a note kabisa. Thank you. Karibu
Na mimi.
Lakini nahisi hizo zawadi zilikuwa za upendeleo.
sana kwenye
No, it was my birthday. Ameandika kabisa Najma, happy
next time.
Na kule
birthday. This is my birthday present.
Huwezi kujua mimi na yeye tu, huwezi kujua.
kwa kweli.
Joel, tunakukaribisha sana kwenye show.
Yeah.
Tunataka kuongelea, tumetoka kuongelea kuhusiana na huduma kwa wateja.
Nashukuru sana. Yeah.
Sawa?
Yeah.
Ili upite. Tumeona kuna malalamiko mengi sana kwamba huduma kwa wateja kwa hapa Tanzania si nzuri.
Yeah.
Watu wengi wanalalamika. Lakini nataka tuelewe kuhusiana na saikolojia ya mteja sasa, kwa sababu ni ngumu kuwa kwenye sehemu ya kutoa huduma kusema kweli. Tuna saikolojia ya mteja kwanza ni nini?
Sawa sawa. Kwanza nishukuru sana kwa kunialika na mimi nimefurahi. Niseme kwanza mnafanya kazi nzuri sana.
Thank you.
Ni kazi
Asante.
Asante sana.
nzuri na mnafuatiliwa na mimi pia wanafuatilia vipindi, kwa hiyo nilipopata fursa leo nimefurahi sana. Yeah, sasa tukija kwenye topic yetu kuhusiana na huduma kwa mteja. Huduma kwa mteja ni ile experience. Siku hizi wametoka watu wasemi tena customer care, wanasema customer experience. Yaani ile namna mtu anavyojisikia, sio tu unachomfanyia, lakini ikitoka pale huwa anajisikiaje? Najisikia nimeheshimiwa, najisikia nimependelewa, najisikia vizuri. Ile process nzima ndio tunaita customer experience. Na ukweli ni kwamba kuna changamoto kubwa sana, sio tu Tanzania, lakini katika nchi za Kiafrika zaidi, kwa sababu kwa miaka mingi issue ya kumhudumia mteja haijawa professional. Ni kama vile mtu ambaye hajui chochote ndio tunamchukuaga tunamweka reception. Hata receptionist wengi ukiwaangalia ambao pengine wanahudumia wateja kwa mara ya kwanza, unakuta kuna wengi tu wanasema hapa anaweza akakaa mtu yote yule, umeona. Lakini pia hata watu wanaotoa huduma kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu mtazamo wa watu wanafikiria huduma ni mpaka nije kununua kitu, lakini si kweli. Huduma kwa mteja, kwa sababu mteja ni kila mtu ambaye unatumia huduma yake au unatumia bidhaa yake. Kwa hiyo kondakta wa daladala, mtu ambaye anaingia kwenye daladala yake ni mteja wake pia. Tukiwa kule nyumbani, mdada wa kazi anayekufanyia kazi wewe kwake ni mteja. Kwa hiyo yule lazima ajue. Akija wageni anatakiwa kujua huduma kwa mteja tafsiri yake nini. Sasa kwenye customer psychology tunasema kosa kubwa ambalo wanalifanya watu wengi, wanafikiri mteja tunamhitaji tu pale anapokuja kununua au anapokuja kutumia bidhaa. Lakini tunasema mteja mpaka amekuja kwako kuna hatua kama tano ambazo anazipitia. Hatua ya kwanza kabisa anagundua hitaji lake. Sema need recognition, kwamba mimi bana nahitaji 1 2 3. Akishagundua anafanya search of information kwamba hii nitaipata wapi huduma. Hata kama mtu hajasoma hajafundishwa hivi vitu, lakini very automatic anafanya. Kwa mfano hata ukitaka kununua nguo, unataka kununua blouse, kuna harusi labda whatever, unataka nguo ya harusi. Cha kwanza ni hitaji. Cha pili utajiuliza naipata wapi. Cha tatu utafanya comparison ya alternative, kwamba nikienda kwa fundi huyu yuko hivi, utapitia page yake kama kwenye Instagram, utaangalia bei zake na vitu kama hivyo. Alafu cha tatu ndio unaenda kununua. Lakini cha nne ambacho watu wengi wanakisahau ni kwamba utafanya evaluation, utafanya tathmini. Kama umevaa nguo, ukienda kwenye sherehe, ukienda kwenye mkutano, watu watakusifia, watakwambia umependeza. Ile inakupa sasa post evaluation ya ile customer. Sasa hizi ni hatua ambazo mteja huyu anazipitia. Na taasisi moja ya Clarabridge iliyofanya utafiti wakaonyesha kwamba mteja anayehudumiwa vizuri yuko tayari kulipa gharama 45% zaidi. Kwa kama mimi unaniuzia kifaa au kitu fulani kwa shilingi 1000, kama unanihudumia vizuri, hata ukipandisha bei kwa 45%, mimi bado nitakuwa tayari kununua. Sasa hii ndio mantiki nzima ya customer psychology. Lakini swala la msingi zaidi inapofika kwenye customer psychology au saikolojia ya mteja ni kujua kwamba sio kila mteja anafanana.
Kwamba wateja hao wako tofauti tofauti. Tuna aina takriban 10 za wateja. Na wewe kama mtu wa huduma lazima wajue, kwa sababu wana sifa zao tofauti, wana attitude tofauti, na wewe pia namna ya kuwafanya wanunue kutoka kwako inatakiwa pia iwe tofauti pia. Kwa hiyo cha kwanza ambacho hata nikienda kufundisha na challenge watu kwamba kama mtu wa huduma lazima ujue aina hizi za wateja. Kwa sababu kila mteja anapokuja unatakiwa ujue kabisa huyu ninamweka kwenye kundi fulani, huyu ninamweka kwenye kundi fulani, huyu ninamweka kwenye kundi fulani. Lakini cha pili lazima ujue wateja wananunua nini. Unapoenda kununua kikombe kama hichi hapa, ukweli ni kwamba wakati mwingine hata ununui kikombe. Wakati mwingine unanunua brand ya kikombe. Ni brand gani? Wakati mwingine unanunua kwa sababu ya reference, kuna mtu alikwambia. Wakati mwingine unanunua kwa sababu ya convenience. Kwa mfano umeshakuona watu ambao nyumbani kwake kuna saluni zipo mtaani kwake, lakini kila siku akitoka anaenda saluni ambayo iko mbali sana.
Na saluni yake Mwenge.
Na ana saluni yake. Anakubali kama anaendesha gari atachoma mafuta, atumie muda, lakini aende kwenye saluni.
Lazima aende kwenye
Ndiyo.
Kwa hiyo pale hanunui kunyolewa, kuna kitu cha ziada.
saluni yake.
Sio kwamba yule ananunua kunyolewa. No, kuna kitu ambacho wewe ukijua ambacho yeye pia anakitafuta. Kwa hiyo pia lazima tujue mteja huwa anatafuta nini. Hili ni somo muhimu sana ili watu waweze kufahamu. Na mimi leo ningependa labda pengine tuangalie tu aina za wateja, zile ambazo tutaweza kuzisema ili mtu aelewe sababu mteja ambaye anadili naye sasa saikolojia zao
Saikolojia za hawa wateja.
Itakuwa vizuri zaidi.
zikoje.
Kwa kweli.
Yeah. Kwa hiyo mteja wa kwanza tunamuita ni indecisive customer, mteja ambaye hana maamuzi. Na hii mara nyingi nikiwafundishaga watu wanaona kama vile ni kitu cha ajabu sana, lakini kwenye maisha yetu ya kawaida kipo sana hichi.
Ndio.
Kwa mfano
Eti ndio.
Ndio.
mara ngapi hata wewe umeenda dukani kwa mfano, unataka kwenda kununua viatu. Umetoka nyumbani unasema unaenda kununua viatu, lakini ukifika dukani unashindwa kuamua. Unaangalia hiki, unaangalia hiki, unaangalia hiki, yaani unapata shida kufanya maamuzi yako binafsi. Na wakati mwingine njia rahisi ni kuangalia tunapoenda kula, sehemu za kula. Mtu anaweza akatoka kabisa mchana anaenda kula. Akifika pale anapewa menu. Akipewa menu,
Hapo atauliza kuna chakula gani kizuri?
Unahangaika hapo kutafuta.
anahangaika, anamuuliza wewe niambie basi chakula chako kizuri ni kipi?
Yes.
Umeona? Au kama umeenda wengi, ukishamwona mwenzako ameagiza, mwisho unasema ah bwana nipe kama huyu tu hapa.
Yes, kama kile kabisa.
Eh.
Umeelewa? Kwa maana yake kuna changamoto kubwa sana katika watu kufanya maamuzi. Kuna mfano mmoja naupenda sana kutoa, nilisikia mahali mtu ambaye alikuwa ametembelea watu nyumbani, akawa ameambiwa unakunywa soda gani? Na hili swali tunaulizwaga, unakunywa soda gani? Tunapataga shida sana kuchagua. Sasa akamuuliza utakunywa soda au chai? Yeye akasema bwana mimi nitakunywa soda wakati chai inachemka.
Kwa anataka vyote.
Hatari.
Anataka vyote. Ya, kwa mteja ambaye ana maamuzi ni yule ambaye anakuja kwa mfano kama dukani, mfano mfumo wa dukani. Atakuwa anauliza kila kitu. Anauliza hiki, akimaliza anauliza hiki, yaani mpaka
Wanachosha
Alafu akimaliza anaweza
Hapo
anakuchosha.
akaondoka.
anaonunui, anaondoka.
wanachosha.
Sasa mara nyingi tunafikiri yule mteja ni msumbufu, lakini hapana. Wateja wa namna hiyo wanakuwa na sababu ya kufanya hivyo. Kwa mfano, mtu inawezekana pesa alionayo ni ndogo sana, hataki kufanya makosa kwenye maamuzi ya manunuzi yake. Kwa hiyo anataka kuhakikisha atakachokiamua ndicho kitakuwa hicho hicho. Kwa kazi ya mtoa huduma ni nini? Kazi ya mtoa huduma ni kumpa options. Kwamba naona umekuwa ukiangalia kwa muda mrefu viatu na vitu kama hivi. Viatu hivi hapa viko namna hii, vinatumika hivi. Yaani unampa zile description ambazo yeye zitamsaidia kufanya maamuzi. Kazi ya mtoa huduma hapa ni kumsaidia kufanya maamuzi kwa haraka na kwa urahisi. Kwa hiyo huyu ni aina ya kwanza ya mteja na yupo kila mahali. Aina ya pili ya mteja tunasema ni mteja ambaye ni consent customer. Consent customer watu wengi wanampenda sana. Ni mteja ambaye hana longolongo. Yaani kile unachomwambia anakubali. Na wateja wao tunasemaga, yaani huyu mteja wangu ni mzuri sana, anisumbui kabisa. Yaani nikimwambia kitu tu, yaani ana shida na mimi kabisa.
Haina shida.
Kwa hiyo ni mteja aina nyingine ambayo tunasema inabidi pia uwe naye makini sana, kwa sababu changamoto ya consent customer ni kwamba siku ukimharibia inakuwa ni kesi kubwa sana. Na wateja wa namna hii hawana shida kutumia pesa zao. Yaani wewe ukimwambia bei yote unamwambia yuko tayari.
Kwa sababu ukimharibia hata blame yote itakuwa kwako. Wewe si ndio
Blame yote itakuwa kwako, kwa sababu hakukuuliza maswali mengi, hakuwa na complain zozote.
Yes.
Yaani yeye kwa upande wake hana makosa, wewe ndio utakuwa una makosa.
Una makosa.
Na mara nyingi watu consent hao tunasema ni watu ambao kwenye jamii pia wana nafasi kubwa na wana pesa pia. Kwa hiyo ni watu ambao wakiamua kuharibu biashara yako sababu umewafanyia kitu tofauti na walichokuwa wanatarajia, very automatic utashangaa biashara yako imepotea kwenye soko, kwa sababu wana nguvu sana pia katika jamii. So unajua watu wa hivyo wenye status zao wapendagi kunegotiate sana.
Utasikia tu nimefanya naye muda mrefu lakini kuna mjinga mmoja kafanya.
Yeah. Yes, kwa akienda akisema na watu kule, kwa sababu ana reputation, watu watamwamini na wewe pia hawatakuamini katika kile unachokifanya.
Yes.
Aina nyingine ya wateja tunawaita the negotiator. Negotiator ni watu ambao ni price sensitive. Watu ambao wao sio swala la quality, wao ni swala la bei.
Yaani ataishusha utaamini.
Rafiki yangu mmoja ana ni huyo.
Yeah.
Eti ni huyo.
Boki bwana wewe fanya tu
Yeah.
Kweli. Huyo anayenegotiate rafiki yangu mmoja.
ataishusha.
Sasa wao wanapenda bei che.
Tuendelee Joel.
Wao sio tu sana quality. Yaani wao kwenye quality hawapo kabisa. Wao cha kwanza wakifika sehemu, cha kwanza hiki kitu bei gani?
Ukiwaambia, tena wana mbinu zao. Mbinu ya kwanza watataka kuonyesha kwamba unauza bei ghali kuliko mtu mwingine yoyote. Watasema, wewe unauza, mimi nimetoka huku, mbona kule anauza bei rahisi sana.
True.
Umeelewa?
Mm.
Au mwingine anakuchenjia kabisa kwamba kwa hiyo umenibadilikia, si ndio? Hii bei si nilikuja hapo ulinitajia bei tofauti. Yaani ndio wako namna hiyo.
Yes.
Umeelewa?
Utasikia yani.
Wako namna hiyo. Alafu kingine watu wa hivyo wako tayari kukodisha mtu. Yaani kama anaenda mfano Kariakoo na anajua sio mzuri mfano ku negotiate, atatafuta rafiki yake. Yaani yuko tayari amlipie nauli, aende naye Kariakoo, ana ambaye anaweza kunegotiate.
Ambaye anaweza kunegotiate.
Yaani anakodisha majeshi kwa ajili ya kunegotiate.
Sasa huyu una deal naye vipi huyu?
Hatari.
Maanake anakwambia duka lile pale nimetoka sasa hivi shilingi fulani,
Yani
Yeah.
una deal naye vipi?
Sasa huyu hapa unatakiwa umuonyeshe value. Kwa sababu unajua kuna gharama afu kuna thamani.
Mm.
Ili mimi niwe tayari kulipa gharama zaidi, maanake lazima ndani yangu niwe na value perception, ile mtazamo kwamba hichi kitu ni cha thamani sana.
Mm.
Kwa hiyo nikishakuwa na ule mtazamo kwamba hiki ni cha thamani, nitakuwa tayari kulipa gharama zaidi. Sasa huyu unatakiwa usicheze naye kwenye price, kwa sababu kwenye price utawezana naye. Kwa sababu negotiator naturally huwa anaulizia bei za vitu vingi sana na maeneo mengi anazunguka. Yaani hao wako tayari wazunguke maduka 15 afu ndo aje kununua. Lakini hawezi kununua duka. Kwa hiyo anakuwa na information nyingi kuhusiana.
akimaliza kuuliza lazima narudi.
Yes, anarudi. Watu alafu utakuta baadaye anarudi tena. Mteja yule anasema, huyu jamaa alikuwepo hapa, alirudi hapo narudi.
Yeah. Yeah.
Kumbe alikuwa anafanya comparison. Kwa hiyo ukianza kushindana naye kwenye bei, hutawezana naye. Wewe nenda kwenye thamani. Kwa sababu muonyeshe kwamba anacholipa ni kidogo kuliko thamani anayopata. Sasa hapa ndio ni muhimu sana kuijua product yako sasa, au kujua service yako. Kwamba ni sawa yule anauza bei chini, ni sawa yule anauza bei ndogo, lakini mimi kwa nini nauza bei hii? Unamuonyesha thamani ya ile bidhaa ambayo unataka kumuuzia.
Okay.
Sasa mara nyingi tukikutana na negotiator tunataka kunegotiate na huwezi kumshinda kwa sababu yeye ni kitu ambacho amekizoea, yaani ni mtaalamu kwenye ile eneo. Wa nne tunamuita ni angry customer.
Angry.
Angry customer.
Mm.
Mteja mwenye hasira.
Vita.
Mteja mwenye hasira. Na mara nyingi wateja wenye hasira watu nafikiri wanatukasirikia sisi kwa sababu wamekuja pale au wanakasirikia huduma yetu. Lakini utafiti unaonyesha kwamba wateja wengi wenye hasira wanakasirika tangu walikotoka. Kwa mtu amepita sehemu, ame overspeed, amepigwa fine na traffic, anakasirika, hasira zote anakuletea wewe.
Fine.
Mtu kagombana na mwenzi wake asubuhi, hasira zote anakuletea wewe. Mwingine tu amedaiwa ada ambayo hana, hasira zote anakuletea wewe.
Ana utasikia wewe umenivuruga wengine na uje univuruge bwana.
Anadaiwa kodi ya nyumba, hasira zote anakuletea wewe.
Atamaliza kwako.
Sasa hawa sifa yao moja wao pia wana makelele sana wakija eneo lako la kazi. Yaani wana makelele sana. Waga anaanza kitu kidogo tu anaweza kashout, ukashangaa amevuta attention ya kila mtu. Mfano mwingine ambao ningependa kutoa, kwa mfano umeshakuwa kwenye daladala, mtu amepanda daladala alafu anaombea nauli. Makonda ana mtindo mmoja hivi, ukiombea nauli kwambia bwana nimepungukiwa shilingi 100. Umemwambia taratibu, lakini utasikia atakapojibu sasa.
Yeah, anapaza sauti. Konda,
Asa ni yaani wewe mimi nikusaidiaje? Anyways, Joel bwana, hizi nondo hizi hatari sana. Tutarudi sasa hivi, tumeishia hapo angry customer.
Yeah. Customer.
Umeshaanza kuwajua aina ya wateja wako. Kwa hiyo taratibu umeshaanza kuevaluate namna ya kudeal nao. Tule mapumziko mafupi, tukirudi hapa tunaendelea na Joel Nanauka.